Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Young Africans leo watakuwepo uwanjani kukiwasha na FAR Rabat, na zaidi ya yote macho yako kwao kwa sababu wao wanaamini katika ushindi, mashabiki zao wanaamini katika ushindi, lakini hawakosekani wale watesi ambao hawataki Yanga afanikiwe au kuondoka na ushindi katika mechi hii dhidi ya FAR Rabat. Imani ya watu wengi nimeiona, wanaamini kwamba Yanga leo aenda kuondoka kidedea, lakini pia kuna wale ambao wanaamini wasipotoka draw basi Yanga anafungwa na iko hivyo. Utaniambia wewe upande wako unamwaminia nani na umemwekea nani karata yako ya ushindi. Sasa kama umekuwa ukifuatilia mechi dhidi ya Young Africans na walivyocheza na Al Ahly, basi wewe huwezi kuwa mmoja kati ya watu ambao umemsahau huyu jamaa anaitwa Trezeguet ambaye ni mchezaji kutoka Egypt, Mahmoud Trezeguet Hassan. Maarufu Trezeguet ndio jina lake ambalo wao wanamuita au wanamfahamu zaidi. Sasa huyu kama ufahamu ni mmoja kati ya wachezaji ambaye kwa sasa hivi ni MVP kwenye ligi ya CAF Champions League kwa sababu ana rate ya 8.08 ambapo anaendelea kuchezea Al Ahly. Sasa wakati ambao watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia, basi huyu ndio jamaa aliwaadhibu kwenye mechi ambao walicheza na alibahatisha bahatisha pale bao fulani walivyokuwa kwenye mechi ya mrudiano pale New Amaan Complex Zanzibar. Sasa jamaa ameonyesha kwamba okay, sisi tuliwafunga huku tukaja tukatoka draw yote kwa yote, sio mbaya, lakini naomba tu niwaambie kitu kimoja da Young Africans kwamba nyinyi mna uwezo wa kuwafunga FAR Rabat. Imani yangu ni kwamba mnaweza mkauchukua mchezo, mnaweza mkawaadhibu FAR Rabat, na kama itatokea tutakutana tena safi, kama tutasonga wote mbele kwa mbele safi, lakini naamini kwamba FAR Rabat wanaweza kuadhibiwa na Young Africans kwa sababu amecheza nao na anaamini kwenye uwezo wao. Anasema haamini kabisa kwenye ataki ya kipindi cha kwanza ambayo Yanga walifanya, of course wao waliongoza bao mapema zaidi ikawa 1-0 na watu wakasema safi, hivi ndivyo ambavyo mchezo unatakiwa kuisha, lakini bao likarudi.
Hello?
Kwa hiyo kwenye michuano hii ya CAF Champions League, huyu jamaa yeye ndiyo top rated player kwenye michuano hii na ni moja kati ya mtu ambaye ana 8.08 akiwa na mabao 5 kwenye mechi 6 ambazo tayari wamezicheza. Sasa yeye sasa ni moja kati ya wachezaji ambaye pia alitoa assist kwenye mchezo ambao walicheza dhidi ya Yanga Januari 31 juzi tu hapo kama nilivyokusanua. Kwa hiyo sasa ameonyesha imani kubwa, na hii inamaanisha nini? Kwamba Yanga wakiamini wanaweza, na nimeona pia mazoezini wakiwa na kiwasho kweli kweli, kwa hiyo wanaweza kuwapindua FAR Rabat kama ambavyo Trezeguet ameamini kwamba wanaweza kupindua mkeka alafu ikawa tu safi. Wewe unawaza nini juu ya Young Africans, ataweza kweli au itakuwaje? Utaniambia hapo kwenye uwanja wa comment.